Sizani, sizani kuishi bila yeye, siwezi, siwezi kuishi bila yeye. Byale wangene shatakiwa imanja bana befu chibele tibaonda lofalanga ine inove na wanabola lomba kalobo bibo chinobolwa moyo wangu nimekupa wewe, remote niendeshe mwenyewe, na nikikufa ugonjwa ni wewe, luondo lobe lotoma nawa ae ae nawa.
KASACO TV, we make it
Welcome back manetu, update niko mbele zako hapa, niko na Janja Nesto, mmoja kati ya kijana ambaye 2025 imemkubali sana, imekuja naye kibabe zaidi, lakini pia nakukumbusha kwamba hii ni KASACO TV, usikose kutu like, kusubscribe, kucomment and kushare na kuambia ndugu zako waambie ndugu zao waje pia wasubscribe. KASACO ni chombo cha sisi wote. Bana, nakula naye story mnyamwezi amekaa kwa kupendeza, lakini pia hata mimi sijapoa eh? Kaka ni aje?
Poa.
Shwari. Mzigo unasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Uko poa? 2025 umepokeaje manetu?
Asante, namshukuru Mungu.
Bana Janja Nesto ni mtu ambaye tulikushuhudia sana siku za nyuma, lakini pia kuna muda ulisimama sana kufanya kazi. Kwa nini?
Sema siku za nyuma mimi sikukuwa natambulisha kazi yangu kwenye uongozi.
Okay.
Nitaka nifanye tu. Sasa mwaka huu natambulisha kazi kwenye uongozi.
Na kwa nini back in days ulikuwa utambulishi kazi kwa uongozi?
Nilikuwa nimejisikia tu.
Au kuna mtu alikuwa amekulagai, mwanangu kuna kiela hapa?
Hamna.
Yes, tuongelee kwanza umetoa ngoma hapa ambayo I like, nimeipenda na hisi sio peke yangu tu, watu wengi sana wameipenda hiyo ngoma. Unaweza kutuambia idea ilitoka wapi na kwa nini, au kuna mpenzi alikupenda sana mpaka ukapata idea ya kuimba hiyo ngoma nina wewe sijui eh? Kale ngoma nakaelewa ujue.
Sema nini? Idea ile au mpaka kitu kilituma niandike ngoma kama na ile.
Okay.
Zamani. Uwaga mapenzi yetu sio watoto. Zamani kwa na mpenzi, waga nilimwimbia imbia wewe ni piskali, wewe ni piskali, wewe ni piskali. Nikaona acha niandike ngoma kama na ile.
Okay.
Hata kwenye watu wazima itawakubali.
Utakubali.
Na Mungu akasaidia kupiga watu wazima wamekubali.
Hii ngoma itakuwa hit na imekuwa hit na ni ngoma nzuri sana. Unafikiri inakufungulia milango kweli ngoma uliyoifanya?
Inanifungulia milango.
Okay. Na lebo yako ya Kiriwi walipokeaje hii ngoma?
Lebo imepokea kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Uongozi umependa sana.
Yes. Wakati unaenda kuipeleka hii ngoma, kuna msanii yote ambaye pale Kiriwi alitamani na yeye aingize sauti kulingana na ngoma ilivyo kali?
Wote walitaka waingize.
Okay.
Sema uongozi tu mikakati yao, wanaona Janja apige peke yake.
Okay. Na uongozi baada ya kuchukua hayo maamuzi, hakuna msanii ambaye uliingia naye kwenye migogoro baada ya kuona mbona ngoma kali na mimi ningeishi humu, sasa watu wamenibania na mimi ningeishi humu, labda akawa na kabeef kidogo kwa kile ambacho uongozi ulichukua maamuzi?
Amna si lebo yetu na kwa uongozi ushatoa kauli ndio hiyo hiyo.
Okay. Okay. Na tuko mwezi ambao ni wa Februari, mwezi wa wapenzi, na 14 kuna EP ambao nyie mnakwenda kuitangaza siku hiyo. Janja Nesto, siku hiyo una nini cha kutuambia sisi kama sisi kwanza?
Siku ya tarehe 14.
Yes.
Nafikiri siku hiyo ni siku ya historia kwangu.
Okay.
Maana namuomba Mungu anifikishe tu, tafanya mambo makubwa.
Okay. Okay.
Mangoma ni makali, watu wataenjoy.
Yes. Ushawahi kuwaga na tukio kubwa sana kwenye maisha yako tofauti na hii ya 14?
Bado.
Kweli. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya tukio la kwanza kuwa kubwa kwenye maisha yako.
Na ndio maana nataka iwe tukio ya kwanza na iwe tukio ya kihistoria kwangu.
Yes. Nyago Man alisema kwamba hii tukio hasa wewe ndio umeibeba, kwamba hii tukio iko mgongoni mwako. Baada ya kupewa majukumu ya tukio ya tariki 14, wewe ulipokea vipi?
Ni furahi.
Yes.
Yeah, ni furahi sana.
Na.
Kwa hiyo ni kunipandisha.
Okay.
Na
Yes. Lakini pia tuongelee kwanza kuhusu mnavyoishi na wasanii wenzako pale Kiriwi Bisoshi. Ni msanii gani ambaye kila mkijaribu kufanya ngoma, aidha mkiwa kwenye kikao cha lebo, lakini pia mkiwa kwenye mambo yenu fulani tu ya kundi, lazima mbebane naye. Sio kwamba mna beef, lakini hoja zenu lazima ziende tofauti pale Kiriwi.
si kwenye lebo waga sisi hatuna vile vya fulani achukie fulani, fulani amchukie fulani.
Okay.
Si kwanza ni waga tunapenda utani sana.
Okay.
Tukiwa kwenye kikao tunatania, kiongozi akifika serious.
Okay.
Hatunaga kiongozi akisema, hakunaga wa kuleta hoja wa nini, kiongozi amesema.
Okay.
Huwa tunaheshimia kauli ya kiongozi.
Yes, ni msanii gani ambaye hujafanya naye kazi pale Kiriwi Bisoshi?
Dogo Zuu.
Na kwa nini hujafanya naye kazi?
Nafikiri tutafanya.
Project ipo. Lakini unahisi Dogo Zuu ni moja kati ya wasanii ambao ukijiroga kuingia kwenye njia zake anakukili vibaya na kuangamiza. Lakini pia Janja na yeye si wa kupoa. Unahisi ngoma yenu mkiifanya itapokelewa vipi?
Nafikiri itapokelewa kwa ukubwa.
Okay.
Maana Dogo Zuu hatataka mimi nimkili na mimi sitakubali Dogo Zuu anikili.
Okay. Kwa hiyo hapo ni hatari sana.
Ni hatari.
Nje ya Kirui kuna msanii gani ambaye unamtazama kama kioo chako?
Nje ya Kirui. Hamna.
Hamna. Kwa maana hiyo ukipewa tunzo 5 za kugawia wasanii unatolea nani na nani? Kwanza wa kwanza na wewe Janja ukiwemo. Janja ukiwemo. Toa tunzo 5 kwa wasanii wazuri kambini.
Najipa mimi.
Wa kwanza
Wa kwanza nampa Blaza.
Nyagomen. Anafuata nani?
Afu najipa mimi.
Watatu, wanne, watano.
Nampa Bobu, nampa Zuu.
Kwa maana hiyo maletu hakuna nje ya Kirui hakuna wasanii wengine wazuri ambao umewaona.
Wasanii wazuri wapo.
Kwa nini hutaki kutoa tunzo?
Tuzo zimetuenea sisi. Tuzo
Lakini si ungejinyima wewe ukampa P-Boy, ukampa Kiss Boy. Wapo wengi sana ambao wanafanya muziki hapa kwetu.
basi hata nampa Kizoboi.
Yes, Kiss Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao anakuwa kwenye migogoro mingi sana na bosi wako Nyagoman Beberu. Wewe hili kama msanii wa lebo ya Kirui unalichukulia vipi?
Ni wao wawili. Mi vurugu ya Blaza ni yake.
Okay. Huwezi kurisi adui wake.
Hamna.
Lakini ikitokea kwamba Kiss Boy Obio amekutagi kwamba mfanye ngoma, unaweza ukakubali?
Uongozi ukikubali tunafanya.
Kweli. Lakini kwa unavyoona uongozi wanaweza kukubali kweli?
Wanaweza na hawawezi. Ni maamuzi yao sasa.
Okay, kuna kabla kuwa Kirui Bisoshi, uliwahi kuwa na maono kwamba siku moja nitakuwa msanii wa Kirui Bisoshi?
Ndio ilikuwa ndoto.
Kweli.
Kuna kipindi tu nikiwaona tu nasema na nitaingiaga pale tu.
Okay. Kweli. Ni nini hasa ambacho kwa kinakuvutia?
Kule. Kule kuna watu ambao wanajua muziki.
Okay.
Tofauti tu na wasanii, watu wanaozunguka pale wanajua muziki.
Yes. Kuachana na sasa hivi huko kwenye Kirui Bisoshi, ni kitu gani ambacho kabla hujawa Kirui Bisoshi ulikuwa na matamanio nacho sana kwamba ukifika pale Kirui utakipata, lakini mpaka kufika leo hicho kitu hujawahi kukipata na hujakifanikisha? Either ulikuwa nadhani nikifika Kirui nitakuwa mtu wa namna fulani, lakini mpaka sasa hujawa vile ambavyo ulikuwa unafikiria.
Nafikiri tunaenda sasa kwa ndoto.
Okay.
Hivi tunaanza safari ya ndoto.
Unahisi ndani ya miaka 5 ijayo utakuwa bado upo Kirui?
Mimi mpaka kufa. Mimi sijichanganyi tena.
Sema tuna save maneno yako kaka. Mitandao haipotezi, tuna save maneno yako.
Naelewa
Yes. Lakini watu wengi wanakuwa wakisema kwamba Janja ipo siku atakuwa mkubwa sana kuliko Kirui kulingana na kazi unaoifanya. Cause nisiwe mnafiki, kuna wasanii ambao wanafanya nyimbo ambazo hazitoki nje ya mazingira ya hapa kwetu nyumbani. Yaani hiyo nyimbo yake inapigwa hapa nyumbani tu. Lakini ngoma ambayo umeifanya wewe ni nyimbo ambayo mtu mwingine anaweza kaisikia na kaipenda, haijalishi au mtu wa wapi, awe Uganda, Burundi, anaweza kapenda yani. Kwa namna hii ya uimbaji wako watu wanasema kwamba huenda ipo siku utakuja kuwa mkubwa kuliko Kirui Bisoshi. Itatokea hiyo
kuwa mkubwa kuliko
Kirui Bisoshi, kwamba wewe unajiona kwamba kipaji chako kinaruhusu sasa ujitegemee, usiwe tena chini ya mtu mwingine.
hamna msanii mkubwa juu ya lebo.
Kweli. Lakini tunakumbuka kina Rayvanny, kina nani wametoka kwenye WCB, wewe ni nani usitoke?
Waangalie Rayvanny sana WCB.
Umeona?
Rayvanny ni Rayvanny na WCB ni kubwa tu vile vile.
Inabaki kwa kama vile. Kwa maana hiyo Kirui itabaki kuwa kubwa tu hata wewe ukitoka.
Kirui ni kubwa hata kama mimi sipo. Kirui ni kubwa tu kaka.
Yes, ni msanii gani ambaye huwa uishi naye vizuri nje ya lebo ya Kirui? Mnavimbiana hata mkifika sehemu mnavimba, ni kama vile hataki kuongea na wewe nini?
Mimi sina.
Kwa maana hiyo hauna beef na msanii yote.
Hamna.
Lakini hakuna msanii yote ambaye kukutagi kwa namna yote ya kutaka kubeef na wewe.
Bado.
Kweli. Na toka usaini Kirui, tunaelewa kama Kirui ni lebo kubwa sana na ni lebo ambayo tunaitazamia sisi wote. Hujawahi kusumbuliwa na wanawake? Kuna ma queen video ambao ndo mna ukaribu sana na wenyewe, wale wanawake ambao na wenyewe wanafanya sanaa, labda kukutaka kimapenzi, vitu kama hizo. Unajua mwanangu umekaa kinsa, mwanamke anakuelewa hujui.
Hamna.
Yes.
Mi hata siwazi mapenzi.
Kweli. Kwa uwazi mapenzi. Na una siku ngapi, miaka mingapi hujawahi kushiriki ngono?
Nafikiri naenda kwa miezi 6 hivi.
Na inatokea kwa nini umekuwa unakaa kimya hivyo, unakuwa kisingo singo?
Inatakiwa niwaze kitu kimoja.
Okay.
Niwaze kwanza mziki. Unajua nikishajipata, nishakuwa mtu fulani, watajileta wenyewe.
Okay. Okay. Kweli. Sasa hivi bado.
Bado.
Na miaka 5 baadaye utakuwa una ukubwa kiasi gani?
Ukubwa kiasi gani? Wa jina wa nini?
Kuna ile tu uimbaji, brandi, Vitu kama hizo.
Nafikiri ikifika miaka 5
Okay.
itakuwa nishakuwa na sehemu nzuri.
Kweli. Ni msanii gani ambaye nje hapa nyumbani huwa unatamani sana kufanya naye kazi?
Msanii nje hapa nyumbani Mbosso.
Yeah. Anakuvutia na nini Mbosso?
Mbosso ule jamani mwandishi.
Kweli. USA kule kuna kijana wetu Gaspar. Ushawahi kusikia ngoma zake?
Nazisikia.
Nini kinakuvutia kwa Gaspar?
Gaspar na melody nzuri.
Yes.
Na uandishi pia.
Kwa unaishi ukiishi naye?
Ni fresh.
Kukili yule.
Nafikiri tutapambana.
Napambana. DRC ni msanii gani ambaye anakuvutia sana?
DRC. Bellamy.
Bellamy Muka. Ni ngoma gani sana ambayo unaipenda kutoka kwa Bellamy Muka?
Ngoma Pamela.
Pamela. Pale Kiriwini ni ngoma gani hasa ya msanii unaikuwa unapenda hiyo ngoma sana? Iwe ya Dogo Zoo, iwe ya Bob, iwe ya Boss Nyago.
Bob.
Ngoma gani ya Bob ambayo unakuwa unaipenda sana?
Kumbe.
Ilikuvutia gani nini ile ngoma?
Ile ngoma ndani mna uandishi.
Kweli.
Na ina melody nzuri.
Yes, kuna msanii ambaye yuko pale Kiriwi ambaye ushawahi kumsaidia kuandika then akaingia studio.
Pale waga tunasaidiana sisi wote.
Kwa nini ngoma yako ambayo sasa hivi na hit umesaidiwa na nani?
Ile ngoma niliandika kile kipindi sipeleki kwa uongozi.
Okay. Na ilikuwaje kwanza hiyo deal ya kupeleka kwa uongozi? Hapa mimi sijaelewa maneto. Na huenda sio mimi, hata mtazamaji kule hajaelewa kupeleka ngoma kwa uongozi imekaa vipi?
Yaani mimi kuna kipindi mimi niliumwaga.
Yes. Okay.
Uongozi kuliko hapana mikakati.
Okay.
Ushapangia Bobu atatoa mwezi fulani au atatoa kitu fulani, mimi sikupangiwaga, si mimi naumwa, nikapona.
Yes.
Sasa nitakaa kimya.
Hapana.
Nikaona cha nipige pige tu bila kupeleka kwa uongozi.
Aha.
Sasa hivi sasa napeleka.
Kwa maana hiyo ulikuwa ukipiga gharama ya kwenda studio kila kitu ni wewe peke yako. Uongozi ulikuwa ukutagi labda kwa umekiuka sheria.
Uongozi uliniitaga ukaniambia we tumika tu.
Okay.
Usikae kimya.
Okay.
Nafikiri mwaka ujao tutapanga ratiba. Na hivi nimeingia kwenye ratiba.
Yes. Na malipo kwa mwezi kama wewe au inabaki kuwa ni siri yako, uongozi unakulipa bei gani?
Ni siri yangu na uongozi wangu.
Watu wasijue utajiri wako. Yes.
Hamna, sijui kanikaba.
Lakini unahisi kwamba tofauti na Kiriwi kuna lebo nyingine ambayo wanalipa vizuri tofauti na nyie?
Mimi sijui, ni siri yao.
Lakini si unaweza kuangalia tu ukubwa wa kazi wanazozifanya, labda mziki wao unapokelewa vipi kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi kambini sioni.
Kweli. Kiriwi imeshika nafasi ya kwanza.
Ulete tu mabosi wa huku, bosi wa huku, afu uangalie muonekano nini, utaona ni wa kwetu.
Leo tofauti. Yes, Nyago Mere ni msanii ambaye anaitwa Ekombwa Mabwe. Yes. Ni tofauti gani ambayo Nyago Mene hanayo na wasanii wengine hapa kwetu nyumbani?
Bro, ule jamaa ana akili nyingi sana.
Kweli.
Blaza ana akili. Blaza anajua nini anafanya, blaza anajua muziki.
Kweli. Ni kipimo chake cha akili huwa unakipimia wapi wewe mpaka unajua mpaka useme mtu ana akili basi kuna kitu fulani ambacho huwa anakifanya. Yes, kitu ambacho umeshindwa kukifanya yeye akakifanya labda kirahisi, ndio maana moja kwa moja unapata jibu jamaa ana akili. Nyago Man huwa anafanya nini ambacho wewe unasema kwamba kweli mshikaji ana akili?
Blaza ana ushawishi.
Kweli.
Blaza ana ushawishi mkubwa sana kuliko wote hapa kambini wasanii.
Kweli.
Na blaza anajituma kuliko wote hapa kambini.
Kweli. Na una nini ambacho unaweza kuwaambia wasanii ambao wana beef na Nyago Man Beberu?
Hayo ni mambo yao sasa. Kama watamaliza, kama watomaliza ni vya kwao.
Kweli. Unahisi lile swala la Nyago Man kufanya collab na Kizo Boy, lile swala la Nyago Man kufanya collab na Follow Bugatti, then tuseme kwanza Follow Bugatti ashafanya collab na Nyago Man, lakini pia Kasako KTS waliahidi kwamba watampeleka Nyago na Kizo Boy studio. Yes, unahisi hii ina madhara kwa mziki wa kambini au ina faida?
Kwa blaza ina faida.
Lakini kwa Kizo Boy
Sijui kama itampa madhara, kama itampa faida.
Blaza ina faida gani?
Nafikiri blaza hatu zima au hatushuka, atabaki kuwa ule ule.
Okay.
Sijui kama Kizo Boy atashuka au ataendelea.
Ataendelea.
Sijui.
Lakini kwa jamii ambayo ndo tunawatazamia hawa wasanii, kuna madhara yoyote ambayo inaweza kutuathiri? Kwa sababu siku ambayo Alikiba na Diamond watafanya ngoma, basi nafikiri ndo siku ambayo mziki wa Tanzania utakosa ladha. Lazima kuwepo na ubishani fulani, upande fulani. Kwa sababu mkishafanya ngoma hamna upande, nyinyi inakuwa ni familia moja. Kwa hiyo unahisi hawa jamaa wakifanya collab haiwezi kuathiri mziki wa hapa kwetu nyumbani, kwa sababu hao ndo washindani wakubwa, Nyago Man na Kizo Boy.
Nani? Anafikiri muziki utabaki kuwa ule ule.
Kweli.
Kwa mbinu gani ambazo mtatumia mpaka mziki ubaki ule ule?
Upande wa Blaza, mimi kwa Blaza sina shaka.
Kweli.
Nafikiri atabaki ule ule.
Kweli.
Kwa ana ushawishi na atajituma.
Kweli. Ni project gani ambayo kuachana na hii ambayo umeitoa sasa hivi umeiandaa hapo baadaye?
Nafikiri tarehe 14 wataifahamu.
Kweli. Na neno gani la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki zako, mashabiki wa Kasako kuhusu tarehe 14 ambayo tunaendea sasa hivi?
Mashabiki waje wachukue kadi, nafikiri wataenjoy muziki mzuri tarehe 14, na naamini na nawaahidi sitowaangusha.
Waje? Yes. Yes.
Kama uongozi umeniamini na wao waniamini.
Yes.
Nafikiri tarehe 14 ni siku ya kuenjoy.
Lakini pia umesema kwamba una miezi 6 huko single, huko kwenye mahusiano. Wategemee nini tarehe 14? Ni siku ya wapenda nao.
Basi nikimpata atamuona.
Au na wewe unatangaza yule ambaye yuko free aje atoke na wewe? Bana, imewekwa tangazo hapa. Ikiwa unajikuta wewe ni piskali, mshikaji Janja yuko single. Ukijisikia wewe ni piskali, DM toka naye tarehe 14. Ni siku moja ya kibabe kweli kweli ambayo Janja ameitangaza. Yeye ndio mwenye tukio yake siku hiyo, japokuwa kile huyo watu wako pale, lakini mzigo uko kichwani mwake. Hivyo nakusii tu, ametangaza wazi kama na wewe uko single na yeye yuko zake single, unajiona kwamba unapendeza, njoo ishi naye tarehe 14. Huyu ni Janja. Lakini pia nakukumbusha tu kuna ngoma ile ameitoa, hebu ngoja tufungie na ka challenge ka ile ngoma then tuishi hivyo. Ewa, funga katika ngoma kako mali tu mtazamaji afurahi.
Sizani, sizani kuishi bila yeye, siwezi, siwezi kuishi bila yeye. Byale wangene shataki wa imanya bana befu chibele tibaonda lofalanga ine inove na wanabola lomba kalobo bibo chinobolwa moyo wangu nimekupa wewe, remote niendeshe mwenyewe, na nikikufa ugonjwa ni wewe, luondo lobe lotoma nawa ae ae nawa nabo enebo sila wangonda ae ae wangonda.
Oa.
Tarehe 14 njooni tuenjoy mziki mzuri. Naamini sitowaangusha mafensi wa Kasako, wa Kirui Bisoshi, mafensi wa mziki mzuri. Karibuni tarehe 14 Dodoliba.
Oa, dodo libaki na waka hiyo. Yani tunaanza asubuhi mpaka baadaye sana. Kasako tuko pale, Janja iko pale, Kirui iko pale, lakini pia kama una mpenzi wako anajua kupendeza na wewe unajua kupendeza, njoo tukapendeza tuko pamoja. Mimi ni Update, hii ni Kasako TV. Nyuma ya kamera nikaa mwamba sana. Anaitwa nani? Omikani Kikofia, muhindi mweusi. Update. Bumba.
Kasako TV, we make it happen.